Roho mbaya, na ndio maana unaniona nimekuja kushiriki.
Hongera. We
Na ndio maana namwambia Ally Kamwe leo akae awe na furaha raha nzuri. Leo anampiga TP Mazembe, anapigwa goli 2-0.
Mama Boko kasema nani mwingine wa kukataa?
Hakuna, hakuna, ndo mimi nimeongea, mimi mzalendo.
Nani? Kesho mwenyewe kabisa, na umependeza leo na jambo lako
Na ndio maana namwambia, na ndio maana namwambia Ally Kamwe mwanangu asiwe na wasiwasi. Leo gusaachia lazima igusike hapo.
mama huyo. Ah, una baya kabisa,
Sina baya. Ally Kamwe asiwe na wasiwasi, akae low fresh mwanangu. Leo 2-0 TP Mazembe analishwa.
anakufa hapo kwa Mkapa na umewahi
Ya. Nimewahi kusudi ili nije kuangalia kusikiliza.
hata si ungevaa vile vinafutika ili tuone kweli unapepea, na vile ni maalum, vile vina shughuli yake maalum,
Vile siwezi kuvaa huku. Vile siwezi kuvaa huku. Vile vina kazi yake, vimetoka Bukoba, vimetoka Singida, vimechoka vile.
vinapumzika.
Vinapumzika, vinangoja Tabora. Ila ndo hapo nimekuja kumsupport Ally Kamwe mwanangu.
We kesho, hebu simama kidogo.
Asiwe na pressure. Leo atashinda, atafunga 2-0. Ndio maana nakwambia leo Ally Kamwe afurahi. Atashinda 2-0.
Vipi na kesho
TP Mazembe anakufa. Kesho ya kwangu mimi sasa, ya kesho siwezi nikayatoa leo, yangu mimi ya kesho, kesho hiyo hiyo.
shughuli yako kesho unaionaje? Lakini shughuli itakuwa nzito.
Nitakapokuwepo huko kuangalia mpira ndipo nitakapoongea.
Kila la heri, umependeza.
Inshallah.
Kwanza tumalizie, nani kwanza amekuambia leo uvae hivi ama ni wewe mwenyewe?
Asante sana. Hii nguo Ally Kamwe mwenyewe anajuaga, si nilishavaga nilivyoendaga kuangalia nini ile dokumenti.
Na ndio nilikuwa nataka nikuulize kwa sababu nakuja leo kumsupport Ally Kamwe ndio umevaa hivi.
Nimevaa tena ajue mama yake mimi nampenda. Nimevaa tena leo anione mama yake. Nimevaa kama siku hiyo nilivyovaa kwenye ile documentary.
Kwenye documentary.
Na leo tena nimekuja kumsupport, nimevaa tena hii. Ajue mama yake mimi nampenda.
Na nguo hii na nguo hii ina baraka.
Sina ubaya naye mwanangu. Ina baraka, ndio maana nikakwambia leo TP Mazembe leo anakula goli 2. Bila kafu kafu.
Tukutane baadaye mbele.
Tutakutana baadaye inshallah, inshallah.
Asante mtazamaji.
Bwana huyo ni shabiki wa klabu ya Simba Mama Boko Top, anasema Ally Kamwe sio na shaka, Top Mazembe badala ya kusema TP Mazembe anapigwa 2-0. Mama Boko, uwanja wa Benjamin Mkapa. Hii ni Power Media.
Ukipewa nafasi ya kumtungia majina mawili kocha huyu mpya Yanga wa Yanga Afrika Sead Ramovic, ni majina gani ambayo ungependa wewe kumpa kutokana na matokeo anayopata kwa sasa hivi?
Huyu bwana kwanza, kuna makocha ambao wako Ulaya kule ambao wanafundisha kama kina Manchester, Arsenal, Barcelona, nani, akina Arsene Wenger. Kina Arsene Wenger ukimwangalia yule jamaa mfumo anaotumia, unamwona Arsene Wenger mtupu. Ukimwangalia kwanza hii gusa chia tangia imeileta kaka, imekuwa ni hatari. Ndio habari ya mjini sasa. Hata wanaposemaga sijui wanakwambia ubaya ubwela, haishafunikwa kaka. Kwa sababu ukiangalia mtu anaopiga mpira ambaye amefunga magoli mengi mpaka sasa hivi kwenye ligi kuu Tanzania bara ni Yanga. Na ndio maana ukimdunda mtu usiki mtu analalamika. Mpaka sasa katika mechi ya kwanza tumeshinda goli 3.
Kaka utahojiwa na
Tumengoja mechi ya kwanza tumeshinda goli 3. Nani yule Dube alikuwa amelogwa, wanasema suka logo suka fanyaje yule. Kaondoka na mpira TFF. Na kuna timu ambayo imeshapiga hat-trick kwenye ligi kuu tangia ligi kuu ianze. Uongo kaka.
ni kweli.
Ndio hivyo kaka. Tukaja kwenye mechi ya pili tukamdunda mtu 4. Dodoma Jiji tulivyorudi tukamdunda nani yule Fountain Gate 5. Na pale Pacome kaondoka na nini na mpira. Kwa ukiangalia sasa huyu gusa achia twende kwao, imekuwa ni habari nyingine kaka.
Kwa
Na hii huyu TP Mazembe sasa hii sio gusa achia twende kwao, kwa tushamalizana naye. Sasa hii ni gusa achia twende tukamkande TP Mazembe.
kuelekea mechi hii kubwa kabisa Yanga dhidi ya TP Mazembe, ni neno gani ambalo unalipeleka kwa viongozi moja kwa moja, viongozi wa Young Africans wa juu kabisa?
Viongozi wa Yanga kwanza nawashukuru sana kwa kuendelea kutusikiliza sisi mashabiki na wanachama. Timu ni wanachama na mwanachama lazima uzingatiwe vitu vitatu. Moja, ununue jezi za Golden New Original so fake. Cha pili, lazima uhakikishe kadi ya wanachama iko hai. Sawa? Cha tatu, lazima uhudhurie kila mechi za Yanga. Huo ndo wajibu wa mwanachama. Kwa hiyo sasa viongozi wa Yanga wao wanatusikiliza sana. Alikuwepo kocha wetu Gamondi alochukua mikoba ya Nabi. Alikuja na upepo wa Nabi yule, alishinda goli 5-5. Nyenye mna kumbukumbu. Ambao katika goli 5 hata Toto la Mulu yenyewe kwenye 5 limo. Uongo kaka?
Ukipewa nafasi ya kumwelezea Meg Gamondi na kutoa sifa zake na kutoa mabaya yake, unahisi kwamba ni kocha wa aina gani aliyewahi kupita hapo Yanga?
Kocha Gamondi kwa upepo aliokuwa amepitia mara ya kwanza tuliweza kumsifia kwamba ni kocha ambaye alipoingia kwanza Aliingia na kushinda goli nyingi nyingi, 5-5-5 mpaka ikawa gumzo. Wakasema Yanga kweli safari wamepata bonge la kocha. Sasa ukija kwenye msimu ule uanza juzi juzi, tunaona sasa ule upepo wa Nabi ule umekata sasa. Akaja na upepo wake. Mwisho siku tukapigika mechi ya kwanza na Azam, tukapigika mechi ya pili ya nani wale nyuki wale nani Tabora wale.
Nyuki,
Kwa hiyo sasa ukiangalia sasa tuliko kwa tunakwenda tukaona unapotea. Uzuri kwamba mashabiki na wanachama na viongozi wa Yanga kwamba wanachama waga wanatusikiliza sana, tukapaza sauti tukasema kwamba timu inakuelekea huku ni kubaya. Kama tulianza na 5-5, tukaja 2-2, tukaja 1-1 mpaka kufungwa, tukaona huku tunakokwenda tunakwenda kupotea zaidi. Mwisho wa siku viongozi akatusikiliza, mwisho wa siku akamwacha Gamondi, mwisho wa siku akamleta Ramovic. Unaona Ramovic mwenyewe kwanza ninachojivunia, kwanza alianza kwanza kwa kufungwa. Ili uweze kukaa sawa lazima upitie changamoto. Unamuona kapitia changamoto lakini hakukata tamaa. Hata baadhi ya mashabiki walipazapaza sauti, lakini viongozi wakasema calm down, kuleni mtoni, mnyama ipo chini. Na kweli.
Okay. Dirisha dogo limefunguliwa. Tuna wiki karibia mbili sasa. Unahisi ni sehemu gani Yanga, viongozi wa Yanga wafanye marekebisho katika kikosi cha Young Africans?
Kwanza kwenye dirisha dogo ni kuhakikishia ndugu yangu, kwanza si hatunaga papala napo. Cha kwanza kabisa kwenye dirisha dogo. Kwa sababu wachezaji ambao unawaona wewe ndio wale walikuwa wanashinda goli 5-5 ndio hawa hawa. Sema ni kiupepo tu cha katikati kikatokea, lakini timu imekuja kukaa wima. Sasa kwenye swala la kuongeza wachezaji tunaachia benchi ya ufundi na kocha pamoja na viongozi. Huko sisi hatuwezi kuingilia kivile kwa sababu dirisha dogo sio la kupapalikia, kwa sababu mchezaji unasajili miezi 6, mwisho wa siku ligi kuu imeisha. Mwisho wa siku sasa nani unaenda kumvunjia mkataba? Kwa hiyo dirisha dogo sisi hatuna papala nalo. Ila wakimleta mchezaji sisi kama mashabiki na wanachama wa Yanga tutashukuru pia. Lakini dirisha dogo si la kupapalikia, labda hawa upande wa pili ndio watu wa kupapalikia. Sisi tushindane na mtu yoyote.
Nikikupa nafasi dakika moja kumwelezea Pacome Zouzoua mbele ya kamera hii ya The Real Life TV, unaweza kumuelezeaje Pacome Zouzoua?
Kwanza wanapomzungumzia Pacome upande wa pili wanakuambia alikuwa anamtaka, amemvalisha mpaka na jezi. Kuna vitu duniani vinachekesha kweli kweli. Na hii umeiangalia ile mechi tuliocheza dhidi ya Fountain Gate pale KMC Mwenge. Baada ya mechi ile kuisha, Pacome aliondoka na milioni 200. Uongo kaka, alikwenda kwenye majukwaa ya Yanga kule, wakamkusanyia pesa akaondoka na milioni 200. Alafu sasa upande wa pili ambao timu ambayo ina hata wanachama na mashabiki inakwambia namtaka Pacome. Sasa nakumbusha kitu kidogo. Wakati kabla ligi kuu ianze, kuna mtu alimvalishaga jezi ambayo ni Aziz Ki. Mwisho wa siku kile kijezi amemvalisha Aziz Ki yule pale. Sasa huyu Pacome ambaye amemvalisha jezi, sijajua Pacome wa Tandale, wa Buza ama Kariakoo ama Mbagala. Lakini Pacome namjua mimi, Pacome Zouzoua mtoa bridge. Haendi kokote kaka. Niwaambie kitu kimoja mashabiki wa Yanga, tusisikilize kelele za wafu. Pacome tunaye na tunatamba naye. Yanga kama ukimwona mchezaji mpaka kaondoka kaenda upande wa pili, viongozi wa Yanga washampa go to head. Lakini viongozi wa Yanga kama bado anampenda mchezaji, bwana, upande wa pili awe Azamu hawa hawa. Yaani mimi nimekwambia hivi, watalala kibarazani, watagalagala. Mchezaji wa Yanga mpati ngo. Kwa yule Pacome tunaye na tunatamba naye kaka.
Kauli ya mwisho ambayo unaweza ukaituma kwa mashabiki wote wa upande wa pili ambao hawaipendi Yanga, hawapendi mafanikio ya Yanga na wanategemea kwamba leo Yanga inaweza kapotea kwa kipigo kikubwa sana kutoka kwa timu Englebert Mazembe, Kunguru Mweusi kutoka Lubumbashi. Ni neno gani unaweza kulituma kwao?
Kwanza nawapa pole sana hiyo kutuombea sisi tufungwe leo sasa na dua la kuku kwa kunguru kwa mwewe kaka. Yanga inakwenda kushinda kwanza uwanja Benjamin Mkapa, iwe KMC iwe mechi za mikoani. Sisi tutegemei mashabiki upande wa pili. Sisi Yanga tukiamua kuujaza uwanja Benjamin Mkapa tunaujaza. Na hisi kama ulikuja kwenye mechi ile ambayo tumesherehesha ile wiki ya mwananchi ile, ni wewe ulikuwemo. Tumejaza viwanja viwili, sio ulikuwemo hiyo?
Nilikuwemo.
Tumejaza Benjamin Mkapa tukajaza na shamba la bibi kule. Ulikuwemo hiyo kaka. Kwa hiyo sasa sisi hata sipokuwepo upande wa pili, sisi tunajaza viwanja viwili. Kwa hiyo niwaambie wale ambao wanatuombea tufungwe, na wapa pia pole pole pole, hatufungwe. Mechi hii tunamdunda TP Mazembe kai Mzembe, tunampiga mpaka na shoga yake. Yaani leo tunapiga paka mpaka alomfuga. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa Yanga wasisikilize kelele za wafu. Na ukimwona mtu anabweka sana kwenye mitandao, huyo ana dalili zote za kufa kama unavyoona. Timu lao lipoko limeenda kudundwa huko ambao waliwavunja vunja zao viti hapo. Lakini nashangaa nakuja kwenye timu ya wana. Kwani yeye mwenyewe jezi yake na ya kwangu jamani, mbona viendani? Yeye mwenyewe ogopi kaka.
Hapo mimi nimemaliza, nataka unipigie nani.